Yangu leo nataka kumshutumu Mheshimiwa Bwana Koti Kubwa Gachagua. Gachagua, nataka kuambia ya kwamba hakuna vile utakuwa kingpin Mount Kenya region, haiwezekani. The way umeanza hatutakubali. Umejaribu kutuyumbisha ndani ya Jubilee ukashindwa. Jana uliona kwamba tumechukua msimamo nyingine. Sasa leo pia umeanza na kugandamiza Bwana Maina Njenga. Maina Njenga sio mhalifu. Maina Njenga hauzi mihadarati. Maina Njenga is not a terrorist. Tafadhali Bwana Gachagua, tuambie ni nani alikula pesa ya neti. Tuanzie hapo kabla uanze kutafuta Maina Njenga. Tuambie ni nani alitoa ile sukari 20 bags pale Thika go down kabla uanze kuandama Maina Njenga. There's no way utakuwa unatugandamiza viongozi wanatoka milimani kwa sababu wana support Uhuru Kenyatta, kwa sababu wana support Raila Amolo Odinga. Hiyo haiwezekani. Mahali imefika, lazima Mount Kenya tusimame na ukweli, tumkataa huyu mtoto wa Moi. Tumkataa kabisa. Hatuwezi. Huyu jamaa bado kuna tabia ya Moi, ile tabia ya big what? My friend, hii tabia tumekataa. Haiwezekani. Haiwezekani. Na chochote itakayomfanyia Maina Njenga tunaweka juu ya Gachagua. Hii haiwezekani. Kwani Gachagua ni the first time, ndio the first vice president hapa Kenya? Tumekuwa na wengi na wengi na wengi na wako. Na kuna wengine pia wamekufa. So Mr. Gachagua, hii mambo ya blame game ambayo umeanza Central haitawezekana. Haitawezekana, haitafaulu mahali popote. So long as Uhuru Kenyatta bado anapumua hapa Kenya na bado ako na voice milimani, my friend Gachagua, tutadeal na wewe vilivyo. Kwa upande za either wewe ni deputy president, tumia kila mtu, lakini hautaweza. So DCI, fanyeni kazi yenu, mwache kazi ya political. Hii mambo ya political mwachane nayo. Chuki ambayo imeingia between Gachagua na Maina Njenga ni chuki moja. Wakati Raila Odinga alikuwa ameenda mashishi, ile mazishi ya Mukami, hapo ndio vita ilianza between Gachagua na Maina Njenga. Hiyo ndio kweli mama, na kila Mkenya tega masikio asikie ya kwamba wakati Gachagua alipanga goons na polisi ili Raila Odinga, Maina Njenga, Jeremiah Kioni, Mwangi wa Iria wasihudhurie ile mazishi. Walipofika, Maina Njenga alikuwa na vijana wake ambao walikuja naye. Raila Odinga alikuwa na wale vijana wake ambao wanamsindikiza kila mahali. Alafu wakaingia, wakasukuma polisi, wakaingia jukwani. Hapo ndio vita imeanza between Gachagua na Maina Njenga. Mr. Gachagua, enough is enough. Hatutakubembeleza. Mahali imefika, lazima tuambie Wakikuyu kweli. Mkikuyu anataka biashara yake inawiri. Sasa biashara Nairobi mmepea waria kwa sababu wao ndio wako na pesa wanawalipa na William Ruto. Hiyo hamuongei kuhusu Mkikuyu. Biashara Mkikuyu wewe uongei. Wewe biashara ambayo unafanya hapa Nairobi, unafanya biashara ya kugandamiza Wakikuyu. Alafu unasema ya kwamba unatetea Wakikuyu. Tuambie tangu ingie serikali, Wakikuyu wamefaidika wapi? Ile 1.3 ambayo ya maji na kuchimba borehole Mount Kenya region ambayo William Ruto ametoa 1.3 billion iko wapi? Mbona hujawahi simama milimani ukasema ya kwamba William Ruto aliondoa 1.3 billion ambayo Uhuru Kenyatta aliweka, tunafuatilia? Mr. Gachagua, hii blame game tumejua mahali imeanzia. Imeanzia wakati Maina Njenga walikuja mazishi ya Mukami, kwa sababu ulisema kwamba Raila Odinga atafika na Maina Njenga alipanga vijana wakamleta Raila Odinga. So tunajua mahali blame game imeanzia. Na hii tunakuonya Mr. Gachagua, hatutakubali Central. Hatutakubali. Hatutakubali ya kwamba unagandamiza viongozi wanatoka Central. Hatutakubali. Na hii inatuma Uhuru Kenyatta hiyo ujumbe kwa Uhuru Kenyatta. Kwa sababu ulisema ya kwamba jana bado uko kwa siasa na wewe ndio party leader wangu wa Jubilee. Ninakuambia Mr. Rais Uhuru Kenyatta ya kwamba toa makucha, wakati imefika. Toa makucha yako Mr. Uhuru Kenyatta. Toa makucha ndio tudili na Gachagua Central. Gachagua ni mdogo kwako. Gachagua hawezi kupanga Wakikuyu. Wakati biashara ya Wakikuyu wanaharibiwa, Gachagua haongei. Lakini kama kuna kiongozi mwingine anainuka Central kutetea jamii yao kama Wakikuyu, Gachagua anamgandamiza. Bwana DCI Amin Mohamed, ninakuomba kwa unyenyekevu, kwa sababu kuna maarifa ya kufanya uchunguzi. Ninakuomba tena, wachana na Maina Njenga, sio mhalifu, hauzi mihadarati. Uliza Gachagua juzi alituambia bangi msokoto moja iuzwe 400. Yeye alijuaje bei ya bangi kama hauzi mihadarati? Alijuaje? Kama hauzi mihadarati, alijuaje msokoto moja inafaa iuzwe 400? Kama Gachagua hauzi mihadarati. So kama kuna bangi, msokoto ya bangi ilipatikana kwa Maina Njenga, muulize Gachagua. Yeye ndiye anajua bei ya bangi. Alituambia kwamba bangi msokoto moja iwekwe 400. Muulize Gachagua hiyo bangi kwa nini alipeleka kwa Maina Njenga?
My friend, hatutanyamaza ya kwamba viongozi wengine wanagandamizwa. Kama Wakikuyu ni waoga, hawawezi tetea viongozi wao. Mimi kama Mjaluo nitatetea Wakikuyu. Hiyo ndio kweli mambo. Na Wakikuyu lazima wapate right yao. Na Wakikuyu pia wajue ya kwamba wakuwe na msimamo. Hii mambo kwa laghai na chama ya UDA wakora watoke ndani. Mfuate Mr. Uhuru Kenyatta. Angalia saa hii Maina Njenga anagandamizwa. Hana makosa. Hajaiba kitu ya mtu. Wale vijana wake hawajapiga mtu. My friend, mahali imefika, muache kuweka blame game, sijui alikuwa na bunduki ambayo haina license, sijui haina namba. My friend, tuwajua kazi ya Gachagua ambayo anafanya. Gachagua umegandamiza mapolisi, unatumia polisi vibaya, unatumia mamlaka vibaya, lakini biashara wa Kikuyu wakati inaharibika uongelei. Sasa Wakikuyu ndio wamezidi kukua hawkers. Maduka zao ni Moria ndio wanachukua. Kwani hatujui kenye mnafanya hapa Nairobi? Lazima Wakikuyu msimame na watu wenu. Muache Gachagua. Gachagua anatumikia William Ruto. Yeye ni mfanyakazi ya William Ruto. Yeye afanyii kazi ya Wakikuyu. Anafanyia William Ruto kazi. So Gachagua, enough is enough. Na Maina Njenga akiuliwa ama kitu yote kimfanyikia, tunamuuliza Gachagua. Hii hatuwezi kubali. Mahali imefika, enough is enough. Huyu Gachagua ndiye alidanganya polisi ya kwamba akiingia baada ya 30 days makarao wanaongezewa mshahara. Makarao ngani wameongezewa mshahara? My friend, Gachagua hautatupima bangi na hautapima mapolisi. Uliahidi mapolisi mshahara, sijaona mshahara wa polisi. Ukatuambia kwamba polisi wataondoka barabarani mkiingia serikali, bado wanachukua pesa. My friend, enough is enough. There's no way, hakuna mbinu yote ambayo utakuwa na Kingpin Central. Hakuna. Hakuna. So long as mtoto wa Mama Ngina bado anapumua. Central tunaenda kubadilisha kuwe Jubilee. Hatuwezi kubali ugandamizaji ya Maina Njenga. Maina Njenga usijifiche na kuna mtu atakuua. Ikithubutu Maina Njenga atawekwe korokoroni, Gachagua atatambua sisi na kina nani hapa Kenya. Asanteni sana.
Mimi kitu nataka kuongelelea ni Esther Passaris. Mimi nataka kuuliza Esther Passaris, kazi yake ni gani katika Women Rep? Huyu mama wamemchagua mara tatu, sijaiona akijitokeza kusaidia mtu yoyote, hata pads tu haezi peana. Mimi nataka kuambia Esther Passaris, wewe ni kumbavu sana, na ile siku tutakukujia kwa hiyo ofisi utajua wamama ni akina nani. Huwezi kuwa unachezea wamama kila siku. Pesa yako ni kuchukua pesa mkiwa na Edwin Sifuna kwenda kwa vilabu kulewa. Mimi nataka kuambia wewe Esther Passaris, utoe pesa ya Always. Wamama waweze hangaika kila siku kila siku. Sijaiona kutoka Always ipande, sijaiona Esther Passaris akijitokeza kuongea. Na hapa already ako tu kwa na mangamanga kwa vilabu. Kazi yake ni umalaya tu wa wanaume huku. Utaacha ujinga Esther Passaris, usaidie wamama. Vile ulikuwa na kampeni ukisema utasaidia wamama, saidia wamama vile saa yuko kwa hapo kwa hiyo kiti. Kitu ingine nataka kuambia bibi ya William Ruto, uache upuzi. Wewe ni mwanamke kama wanawake wale wengine. Wakati bibi ya Uhuru Kenyatta alikuwa kama first lady, tulikuwa tunaona akisaidia wamama. Hii maneno ya Always haikuwa shida kwa mama. Always ilikuwa inafika paka kwa shule, wanafunzi hawakuwa na shida. Saa hii wewe kama first lady, kitu yenye unafanya eti ni kwenda Baringo ati unaombea watu bandit. Unaombea bandit, watu wako na bunduki. Hawezi saidia hawa mama wajisaidie. Mimi nataka kuambia Rachel, Rachel, wewe hii maombi yako ni ya kishetani. Fanya kitu tukujue unaweza fanya. Wacha kushinda hapa unasema tuongee na ndimi. Kwani tunaongea na ndimi na wamama wanaumia bwana, wananyesha. Kwani hiyo maombi itakuja kufunika huku? Wacha ukumbavu, kuja usaidie wamama bwana. Ati sisi ndio tujitokeze tusaidie wamama. Mimi saa hii niko na msichana. Huyu msichana tuseme ako shule, amefika umri, eh? Alafu anatongozwa na mwanaume, akose hiyo parts, mwanaume amdanganye na hiyo parts, sasa atamweka mimba, alafu unajifanya ati wewe ni first lady umekaa huko huko hapo first lady. Nimeona mwingine amepewa ofisi pale, anaitwa Musalia Mudavadi. Ofisi hizo zenyu ni za ukumbavu, sababu hamsaidii kitu yoyote. Yaani nyinyi Kenya, hii Kenya mimi naulizanga bibi ya William, Mungu tu sasaidia hata muondoe, sababu mama hana faida. Kama huwezi saidia wamama wenzako, mimi kama boy child sijakwambia ukuje unisaidie, nimesema usaidie wamama wenzako, maana wanapitia shida. Wewe na bwana yako mmeenda mmepandisha Always. Saidia wamama wajisaidie pia, ili wanafunzi waende shule. Mtoto anatoka shule eti sababu hana Always. Shetani wewe.
Okay, zenyu.
Mzuri.
Oh, kwa majina mi naitwa Daktari Garang de la Rue ama Garang Palaruthi.
Mimi ningependa, nataka niongee na huyu Deputy Jesus na deputy wake Gachagua. Ningependa niwaambie hivi ya kwamba wawache kudharau Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, kwa sababu mheshimiwa, kama sio Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, William Ruto angekuwa deputy president, ndiye akuwe president sahi. Kama sio Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Rigathi Gachagua bado angekuwa DO. Ni ukweli ama si ukweli? Lakini Uhuru Kenyatta alimtoa kwa DO akamweka PA. Baada ya kukua PA, Uhuru Kenyatta akasema, sasa wewe siku hizi umekuwa PA wangu ya kutosha, wewe enda ukuwe MP. Rigathi amekuwa MP in courtesy of Uhuru Muigai Kenyatta. Lakini saa hii chenye alikuwa nataka already wametafuta, wamepata. Ni nini bado grudge na Uhuru Kenyatta? Wachaneni na Jubilee. Jubilee is bigger than you. Jubilee is not about Uhuru Kenyatta peke yake. Jubilee iko na wenyewe. Kwa hivyo mimi ninawaomba mtafuteni kazi ya kufanya. Wakenya wanahangaika kila mahali. Saa hii hatuna kazi, mnaona? Saa hii bei ya bidhaa ziko juu. Mbona msishughulikie uchumi badala mshughulikie mambo ya party? Mlichaguliwa mshughulikie mambo ya party ya wengine ama mlichaguliwa kufanyia Wakenya kazi? Kwa sababu saa hii hata ukiangalia wamama wengi wanahangaika hapa na pale, ndoa mingi zinaenda kuharibika kwa sababu ya uchumi. Mnaona? Saa hii hata vijana wenye wanatoka chini hawawezi oa. Wasichana wetu wengi wako kwa hii kiwanja hawajapata mabwana kwa sababu ya uchumi ni ngumu. Sasa nyinyi kazi yenu kila siku itakuwa ni kupigana na siasa, mambo ya party, mambo ya party. Kwani demokrasia iko wapi? Na constitution inasema mzuri, there is freedom to join any political party you want. Kwani Uhuru Kenyatta akisema anataka kukua bado party leader wa Jubilee amefanya makosa gani? Ile tu chenye iko ninajua katiba pia inasema kama retired president ataendelea na siasa after kuretire, ile tu zile vitu zenye hata kuwa anapata ni zile allowances, lakini mshahara yake lazima apate. Mbona msikate hizo allowances, mwachane na Uhuru Kenyatta aendelee? Bwana Kanini Kega na Sabina Chege, nyinyi Uhuru Kenyatta alifanya baada ya kufail terribly kwa election ya 2022 akawatetea mukaingia EALA. Badala mrudishe mkono, mmeanza kupigana na chama na mulisaa toka kwa Jubilee, si muendelee kwa UDA. Wachaneni na Jubilee. Jubilee sio yenyu.